أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Jazakallahu alazim Sheikh Salim Hadi. Jazakallah khair. Tamkaribisha leo Ustadh Yassin Twaha atolee mawaidha. Tafadhali Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na wazazi wetu na mashehe zetu na wake zetu na watoto zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa Taala. Uislamu, dakika chache hizi tutakumbushana kuhusiana na mwezi tuliomo ndani yake, ambao ni moja miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi wa Rajab. Tutakumbushana baadhi ya mambo yanayopatikana ndani ya mwezi wa Rajab kwa mukhtasar, kwa sababu ni mengi yanayofanywa na itikadi potovu mbalimbali na ibada ambazo ma anzala Allahu biha min sultan, baadhi ya watu wanafanya. Na tutakumbushana tukio ambalo linanasibishwa kwamba limetokea katika mwezi wa Rajab na baadhi ya fawaidi kwa mukhtasar ambazo tutakuwa tumekumbushana kwazo. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba Rajab ni moja miongoni mwa miezi minne mitukufu. Miezi inayotambulika mbele ya Allah tabarak wa taala ni miezi 12, kama alivyosema ndani ya Qur'ani katika Tauba ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, miezi inayotambulika mbele ya Allah tabaraka wa taala ni miezi 12. Tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe mbingu na ardhi akakadiria miezi 12. Na inafahamika katika Uislamu mwezi wa kwanza ni Muharram, mwezi wa pili Safar, Mwezi wa tatu Rabiul Awwal, mwezi wa nne Rabiul Thani, mwezi wa tano Jamadul Ula, mwezi wa sita Jamadul Akhir, mwezi wa saba Rajab ambao tumo ndani yake, mwezi wa nane ni Shaaban, mwezi wa tisa ni Ramadhan, mwezi wa 10 ni Shawwali, mwezi wa 11 ni Dhulqaada, mwezi wa 12 Dhulhijja. Hii ni miezi 12. Allah akasema minha, kati ya hii miezi 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Katika hadithi ya Bukhari na Muslim kataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba thalathu mutawaliyati, hiyo miezi minne mitukufu mitatu inafuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Mmoja unajitegemea, ma baina Jamadul Akhir wa Shaaban, mwezi unaopatikana kati ya Jamadul Akhir na Shaaban ambao ni mwezi wa Rajab. Na katika baadhi ya hadithi imetajwa Rajabu Mudhar. Mudhar ni moja miongoni mwa makabila ya Kiarabu, na mwezi wa Rajab kunasibishwa na kabila la Mudhar. Wanasema wanachuoni ya kwamba hili kabila la Mudhar ni miongoni mwa makabila ambayo yalikuwa yanautukuza mwezi wa Rajab kuliko makabila mengine. Ikabidi Rajab inasibishwe na lile kabila. Na hii miezi mitukufu, ndugu zangu katika imani, katika ujahilia ilipokuwa ikiingia, umeingia Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, umeingia mwezi wa Rajab, makafiri, Makuraishi, washirikina, ikiwa kuna vita baina yao wanasimamisha kwa ajili ya kutukuza hii miezi mitukufu. Wale ambao ni makutau turuq, majambazi, wezi, inapoingia miezi mitukufu basi hawaibi wala hawavamii kafilati, misafara, kwa heshima ya miezi mitukufu. Na ulipokuja Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza hii miezi mitukufu, ndugu zangu katika imani. Mwezi wa Rajab, ndugu zangu katika imani, ni mwezi ambao ni mtukufu, lakini pamoja na utukufu wa mwezi wa Rajab, ndugu zangu katika imani, hakuna ibada maalum inayofanywa katika huu mwezi wa Rajab kwamba ni hasa kwa ajili ya Rajab. Mfano saumu. Kuna baadhi ya Waislamu ndugu zetu, unapoingia mwezi wa Rajab wanafunga. Yeye anafunga kwa sababu ya Rajabu. Hili ni kosa upande wa sheria. Hakuna somo maalum kwa ajili ya Rajab. Bali ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi wa Rajabu somo zinapatikana ni zile somo za kawaida, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu, ayamu bedha tarehe 13, 14, 15, au mtu ana desturi ya kufunga somo ya Nabiullahi Daudi, anafunga leo, kesho anafungua. Hizi zinapatikana katika miezi ya kawaida na vile vile ndani ya mwezi wa Rajabu. Lakini kuhusisha kwamba kesho ninafunga Rajabu, hili ni kosa ndugu zangu katika imani, na yamepokelewa au zimepokelewa hadithi nyingi ambazo sio sahihi kuhusiana na ubora wa kufunga Rajabu au kufanya ibada ya swala katika mwezi wa Rajabu. Hadithi ambazo wanachuoni mfano Ibn al-Jauzi rahimahullah ameziweka katika kitabu chake Al-Mawdu'ati katika hadithi za urongo, na vile vile Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ametunga kitabu maalum kinaitwa Tabyinul Ajabu fima warada min fadaili Rajab, kaelezea hadithi za urongo ambazo Zinanasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama amesema hali ya kuwa hakusema, kwamba atakayefanya kitu fulani katika Rajabu basi atapata kadha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa hadithi hizo, ndugu zangu katika imani, hadithi inanasibishwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ni hadithi ambayo sio sahihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika yaliyopokelewa ambayo sio sahihi kwamba Rajab shahrullah, kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa Shaaban shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadhan shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Kwamba kunasibisha mwezi wa Rajabu kwamba ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, uonekane kwamba kuna mazia fulani, kwamba kuna ubora fulani. Hadithi inaendelea, ni hadithi ambayo ni ndefu, kwamba yeyote atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea adhabu ya kaburini. Atakayefunga siku mbili katika mwezi wa Rajabu, Mwenyezi Mungu atamuondoshea fazaul akbar yawm alqiyama, misukosuko itakayopatikana siku ya Kiyama, yeye atakuwa kwenye amani. Yule atakayefunga siku tatu katika mwezi wa Rajabu, siku ya Kiyama watu wapo katika misukosuko ya hisabu, yeye amewekea meza ya chakula, yeye anakula tu, watu wako wanahesabiwa kule. Atakayefunga siku saba katika mwezi wa Rajabu, milango ya moto ni misaba, itafungwa kwa sababu yake. Atakayefunga siku nane katika mwezi wa Rajabu, milango ya pepo ni minane, itafunguliwa, ataingia katika mlango anaoutaka. Yaani kila siku imewekewa mazia yake. Sasa mtu akishaona haya kwamba ukifunga siku nane tu milango ya pepo minane inafunguliwa kwa sababu yako, unaingia katika mlango unaotaka, kwa nini nisifunge? Mtu anajipinda anafunga, washinda na njaa, washinda na kiwi, unataraji kwamba unapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe hamna lolote. Ndugu zangu katika imani, hadithi inaendelea, ni ndefu, kwamba unapoingia mwezi wa Rajab, aljuma ya kwanza katika mwezi wa Rajab, malaika wote wa mbinguni wanamtaka idhni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wateremke duniani, kuanzia malaika wa mbingu ya saba hadi malaika wa mbingu ya dunia, wanashuka hadi kwenye Al-Kaaba. Wakifika katika Al-Kaaba, hao malaika kazi yao ni kuwaombea dua wale watakaofunga mwezi wa Rajabu na wale watakaoswali katika mwezi wa Rajabu, ambao swala inaitwa salatu raghaib. Watu wanaswali rakaa 12. Ni swala ambayo baadhi ya watu wanaiswali katika mwezi wa Rajabu, salatu raghaib. Watu wanaswali rakaa 12, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu. Katika kila rakaa unasoma alhamdu, baada ya alhamdu unasoma na inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 12 hadi unamaliza rakaa 12, salatu raghaib. Baadhi ya vitabu wameandika ukiswali salatu raghaib rakaa 12 wewe unafutiwa madhambi ya miaka 10,000. Ikiwa wewe ulioswali hayo madhambi ya miaka 10,000 huna, basi madhambi ya ile nyumba unayoishi wale watu wote wanafutiwa madhambi yao. Madhambi yao yakimalizika, ile miaka haijakwisha, anaangaliwa nyumba ya pili.
Nyumba ya tatu, nyumba ya nne, mtaa mzima, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, kijiji kizima. Miaka 10,000 haijamalizika, kina malaika wanahamia kijiji cha pili kwenda kufuta madhambi. Unakuta kuna baadhi ya watu, ndugu zangu katika imani, wanakuwa na shamra shamra kufanya ibada hasa ya kufunga unapoingia mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutegemea hadithi ambazo ni dhaifu. Na si dhaifu tu, bali ni hadithi ambazo wanachuoni wa sheria hadithi wanaziita ni hadithi ambazo ni maudhu, yani hadithi makdhub, za urongo. Mtu anakaa anafikiria, anabuni, anakwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kadha kadha, kumbe hamna lolote, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, inapoingia miezi mitukufu asifanye ibada ambayo hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala kuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ajipinde katika kufanya ibada za kawaida ambazo ni za kisheria, kuzidisha kusoma Qur'ani kwa wingi. Muislamu ana uwezo atoe sadaka kwa wingi, birrul walidaini kama wazazi wako hai, wazazi wamekwisha tangulia mbele ya haki, watolee sadaka mbalimbali. Sadaka au mambo ambayo ni mashurua, ni ya kisheria, yana asli ndani ya dini, ndiyo ufanye ndugu yangu Muislamu, na wala usifungi saumu ya Rajab. Na vile vile ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Rajab kama baadhi ya watu wanavyofunga, kuna tukio ambalo linanasibishwa na mwezi wa Rajab, tukio la Israi wa Mi'raji. Angalia baya zaidi ndugu zangu katika imani, tukio la Israi na Mi'raji ambalo limemtokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio limetokea usiku. Kenda Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake usiku na karejea kabla ya alfajiri. Katika miji yetu ukifika usiku wa Mi'raji, hali ya kuwa usiku huo ndugu zangu katika imani, katika upande wa sheria ni usiku ambao haujulikani kwamba ni mwezi fulani au ni tarehe fulani, kwa kauli iliyokuwa rajih, kauli iliyokuwa sahihi. Lakini miji yetu wamekuwa na itikadi kwamba Miraji ni tarehe 27 katika mwezi wa Rajabu. Watu wanapika chakula, wanakwenda msikitini, wanasomeana kisa cha Miraji, alafu asubuhi wanaamka wanafunga saumu ya Miraji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yametoka wapi haya ndugu zangu katika imani? Nani katuambia tufunge saumu ya Miraji? Saumu ni ibada. Wanasema wanachuoni wa sheria kwamba asli ya ibada, chochote ambacho unasikia kwamba ni ibada, asili yake ni haramu kufanya. Ibada itakuwa halali pale ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala au ameelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alfajiri na rakaa mbili inajulikana. Unaweza ukaswali rakaa 100 ya alfajiri. Hizi rakaa 100 za alfajiri zinahesabika ni ibada, lakini ni halali? Hapana, ni haramu. Kwa nini alfajiri tunaswali rakaa mbili? Kwa sababu Allah ameamrisha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa sababu gani unafunga saumu ya Miraji? Nani amekuamrisha ufunge? Kwa Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tarehe 27 kuamkia 28 iko mbele yetu.
Yatakiwa tuwakumbushe ndugu zetu ambao wana desturi ya kufunga miraji, kuambia kwamba ni haramu. Wale wanaoamrisha watu wafunge wanapata madhambi, wale wanaofunga wanapata madhambi. Msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Rajab, katika mambo ambayo yananasibishwa kwamba yametokea ni mambo ya Isra na Mi'raji. Na hatuangalii kwamba kisa hiki kimetokea katika mwezi wa Rajab, bali tunakumbushana baadhi ya ibar, baadhi ya mazingatio ambayo yamepatikana katika kisa cha Isra na Mi'raji. Ndugu zangu katika imani, kisa cha Isra na Mi'raji kimemtokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Kabla ya Isra na Mi'raji, Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameziwiliwa katika Shabu Abi Talib, wamefanyiwa hisar, wametengwa na makabila ya Kikuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale waliomwamini wakakaa pale takriban miaka mitatu, hawatoki, hawauziwi chakula, hakuna matibabu. Hali ikawa nzito ndugu zangu katika imani. Ikafikia kutokana na shida ambayo maswahaba radhiallahu anhum waliopata kipindi kile, watu wanakula majani ya miti. Mmoja miongoni mwa masahaba ametoka usiku, anaenda kukojoa sehemu, anakojoa, anasikia kitu kigumu. Alipomaliza kukojoa, anaangalia kile kitu, kumbe ni ngozi, ngozi ya mnyama ameikojolea. Njaa, anachukua ile ngozi, watu wakaanza kula ngozi ndugu zangu katika imani. Mpaka maswahaba kula majani, midomo ikapasuka, inachanika, watu wamekonda. Miaka mitatu baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta fathu. Ule mkataba ulikuwa umebandikwa katika Al-Kaaba kwamba haifai Muhammad na watu wake kuwafanyia jambo lolote, hakuna kuwaozesha, hakuna kuwapa huduma, hakuna kufanya nini. Baadhi ya watu ambao si Waislamu wakakaa vijana, kwa nini ndugu zetu ukaingia ule ukabila? Kwa nini ndugu zetu tumewatenga, wanapata tabu, wanafanya nini? Wakajiandaa vijana, wakaongea na wale swanadidi Quraish, viongozi wa Makureish, wakina Aba Jahl, wakina Umayya bin Khalafi, wakina Aba Sufyan, kipindi hicho hajaslim. Ikafikia ule mkataba ukaondolewa pale. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika hiswara, akawa katika maisha ya kawaida. Baada ya muda mfupi, Aba Talib akaondoka duniani, akafariki. Na Aba Talib ndiyo alikuwa anamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika. Alipokufa Aba Talib, maudhi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakazidi maradufu. Baada ya kufa Aba Talib, takriban ikapita miezi mitatu au miezi miwili na siku kadhaa, Bibi Khadija radhiallahu anha, mama yetu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika sana, ukaitwa ule mwaka amun huzni, mwaka wa huzuni. Inafahamika Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni tharia, alikuwa ni bilionea katika watu wa Makka, lakini mali yake yote aliitoa fi sabilillah. Alipofariki Aba Talib, akafariki Bi Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kaburini akamzika. Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema wanachuoni, takriban aliwahi kuingia kaburini kuwazika watu hawazidi watu wanne, akiwemo Bi Khadija radhiallahu anha.
Kipindi hicho swalatul janaiz ilikuwa hakuna, haijafaradhishwa. Baada ya muda kufariki Bi Khadija radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hazina, mara kwa mara anakaa peke yake. Watu wa Makka hawakubali dawa. Wakiona, wakisikia mtu kaslim, basi wanamfanyia mbinu, wanamwadhibu ikiwa atasalimika kuuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akajua na fikra atoke katika mji wa Makka aelekee katika mji wa Taif uliopo jirani na mji wa Makka. Na Taif umeitwa Taif, wanasema wanachuoni wa lugha, kwa sababu upo katika makani murtafi, uko sehemu ya juu. Makka ipo chini, Taif ipo kwa juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka katika mji wa Makka akaelekea Taif, na mmoja miongoni mwa maswahaba ambao walikuwa Muslim kipindi kile wakaenda hadi Taif. Walipofika Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tauhidi, wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishi na chochote. Watu wa Taif badala ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, majibu yao yakawa ni mabaya zaidi. Wale viongozi wakaamrisha wafanyakazi wao wachukue mawe waanze kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na mmoja miongoni mwa sahaba Zaid ibn al-Harith radiyallahu anhu. Anapigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi anaona Mtume anapigwa mawe, wakati mwingine anaenda anasogea mbele ya Mtume, yeye apigwe badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yakawa ni mabaya zaidi. Ikafikia mmoja katika watu wa Taif anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hivi Mungu amekosa mtu mwingine wa kumtuma akakutuma wewe? La ilaha illa Allah. Bas kafikisha ujumbe, watu wamekataa ujumbe. Wama alaina illa albalagh, lengo ni kufikisha ili mtu siku ya kiyama asije akasema mbele ya Allah tabarak wa taala kwamba ya Rabbi, sikuambiwa. Wamefikishiwa ujumbe wakakataa. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoka katika mji wa Makka. Watu wa Makka baada ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemkosa, wakaweka tangazo ya kwamba Muhammad ni marufuku kuingia katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Makka, watu wa Makka wameweka viziwizi, haruhusiwi kuingia, watu wa Taif wamekataa dawa yake. Atafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume anarejea, kaenda katika nyumba ya mmoja miongoni mwa watu ambao si Waislamu, Adi ibn Mut'im. Ikabidi atake jiwar. Kipindi kile Muislam anaenda kwa ambaye si Muislam, anamuhami, anamlinda na anampa mkataba na amani ya kwamba ataenda sehemu fulani na hakuna mtu aina yoyote atamdhuru yule aliyekuwa chini ya mkataba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukuliwa na Adi ibn Mut'im akampeleka hadi katika mji wa Makka. Makureishi naulizana, nani ambaye kamruhusu huyu? Adi akatenga kifua akasema mimi. Naangalia wema ndugu zangu katika imani. Allah amesema ndani ya Qur'ani ya kwamba wama jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Hata ambaye si Muislamu akifanya wema, ndugu zangu katika imani, yule wema yatakiwa ukumbukwe. Adi Amekufa basi, alikuwa si Muislamu, hakuslimu, lakini angalia alivyo muhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Makka, katika mateka wa Badri. Wale mateka wa Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam mateka 70 wa kikafiri, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti Adi ibn Mut'im angelikuwa hai alafu akanambia niwasamee hawa mateka, ningewaacha. Kutokana na wema anaukumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mji wa Makka, kafiwa na ami yake Abu Talib, kafiwa na mke wake Bi Khadija radhiallahu anha, kaenda Taif, dawa imekataliwa, ni hazina. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumkirimu mtume wake. Alikuwa na Zaid, alikuwa na Muhammad. Zaidi anamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia ambaye ni bora kuliko Zaidi, ambaye rafiki yake katika msafara wa Isra na Miiraji alikuwa ni Jibril alayhi salam. Watu wa ardhi wa duniani, watu wa Maka na watu wa Taif walikataa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu akampa safari aelekee mbinguni ili amlewaze mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah akamkirimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari ya Isra na Mi'raj. Ukiangalia katika surati Isra aya ya kwanza, Allah anasema ya kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ukiangalia katika vitabu vya sira, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Mi'raji hakuanzia katika Baitul Maqdis, katika Baitul Haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani radhiallahu anha ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika ile nyumba. Na kisa cha Isra na Mi'raji ilikuwa ni baada ya Isha. Kipindi hicho swala zilifaradhishwa. Baada ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika nyumba ya Ummu Hani, baina an-naim wal yaqdhan. Amelala lakini yupo macho, anayojiri anayesikia. Jibril alayhi salam akapasua sakfu ya nyumba, dari, hadi chumbani aliyopo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama akampeleka hadi katika Baitul Haram Makka, pale kwenye Al-Kaaba usiku. Baada ya kufikishwa katika Al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazwa chini. Katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walinijia watatu, Jibril na Mikaili na Israfil. Waliponilaza pale wakanivua nguo upande wa juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikapasuliwa kifua changu, moyo ukatolewa, likaletwa beseni la dhahabu. Ndugu zangu katika imani, ndani ya beseni wakaweka maji ya Zamzam, moyo wangu ukawekwa katika lile beseni, likaoshwa na maji ya Zamzam. Baada ya kuoshwa moyo ukarejeshwa, alafu nikawekewa ilmu na hikma, alafu nikafanyiwa operation. Wanasema masahaba radhiallahu anhu, akiwemo Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ilikuwa tukiwa kwenye maandalizi ya vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa izari msuli peke yake, sehemu ya juu iko wazi, unaona alama ya operation iliyofanywa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufanyiwa amalia, ukaletwa mnyama Buraq. Ni mnyama ambaye yupo juu ya nyumbu na yupo chini ya farasi. Buraq ni mmoja miongoni mwa wanyama wa peponi, na kuna baadhi ya majumba ya Waislamu ukiingia unaona ukutani kuna picha ya Buraq.
Kwamba ni mnyama ana mabawa na ana sura ya mwanamke na amepakwa wanja na shedo na nini. La ilaha illallah. Buraku si hana sura ya kike. Mnyama buraku hana bawa kama kuku, hapana, ni mnyama kawaida kama unavyoona farasi. Lakini alivyoumbwa buraku na Allah tabarak wa taala ni kwamba hatua yake moja ni mwisho wa upeo wa macho yake. Yule mnyama akawekwa pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumpanda yule mnyama, yule mnyama akawa machachari kana kwamba hataki. Jibril alaihi salam akashika sikio la Buraq akamwambia kwamba wewe Buraq, sikiliza, toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanze kuumba viumbe, hakuna kiumbe ambaye ni bora ameisha kupanda kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buraq akatulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda Buraq pamoja na Jibril alaihi salam. Wakatoka katika mji wa Makka wanajielekeza Baitul Maqdis. Hapa katikati kuna mambo mengi yametokea ndugu zangu katika imani. Na hadithi za Isra na Mi'raj ni hadithi ambazo ni sahihi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ana kitabu chake kinaitwa Al-Isra wal Mi'raj. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah wakati ameanza kuandika hiki kitabu ameondoka duniani kabla hajakimaliza. Na hii ni sunnatullahi al-kauniyya. Wanachuoni wengi ndugu zangu katika imani, si wanachuoni peke yao, hata mwanadamu wa aina yoyote. Hakuna mwanadamu ambaye anaondoka duniani kifo kimemkuta mambo yake yote kamaliza. Mtu anakufa ana mipango ya miaka miwili, miaka mitatu. Mtu amemaliza kujenga nyumba, ana mpango wa kutengeneza nyumba nyingine, kifo kinamkuta. Mtu kakamilisha nyumba yake kabla ya kuingia, kifo kinamkuta. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah kabla ya kumaliza kitabu cha Isra na Mi'raji kifo kimemkuta ndugu zangu katika imani. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah alikuwa anasherehesha Sahihi al-Bukhari. Alipofika katika kitabu Ahkamul Janaiz, alipomaliza kuandika hadithi za Ahkamul Janaiz, kifo kikamkuta. Kwa hiyo katika hadithi za Isra na Mi'raj kapokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, vile vile Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, na vile vile Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, na Aba Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, na Malik ibn Sa'sa'a radhiyallahu anhu. Hao wote ni maswahaba, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni maswahaba ambao wamepokea hadithi za Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika mji wa Makka pamoja na Jibril alayhi salam, wanaelekea Baitul Maqdis. Kabla ya kufika Baitul Maqdis, wakafika sehemu, Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, inzil, shuka na uswali hapa rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka akaswali rakaa mbili, akapanda, wakaendelea na safari. Wakati waliendelea na safari, Jibril alayhi salam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri aina sallaita, unajua ni mahala gani uliposwali rakaa mbili? Akasema sifahamu. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba umesalia Tiba, yani sehemu inaitwa Tiba, na Tiba ni katika miongoni mwa majina ya mji mtukufu wa Madina. Na akamwambia kwamba katika mji huu wa Madina ndipo utapohamia. Mambo yakawa ni mengi ndugu zangu katika imani. Akafika sehemu nyingine akaswali rakaa mbili, akaambiwa unajua uliposwalia? Akasema hapana. Akasema, akaambiwa umesaliwa Baitul Laham, sehemu ambayo Nabiullahi Isa alayhi salam amezaliwa. Vile vile akafika sehemu nyingine akaswali rakaa mbili, akaambiwa unajua uliposwalia? Hapana, umesaliwa Tur, sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliongea na Nabiullahi Musa alayhi salam.
Baadhi ya watu huwa wanapenda kujiuliza swali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na swali rakaa mbili hali ya kuwa safari yake ya Israi na Miiraji anaenda kupokea swala. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kupokea katika Israi na Miiraji ilikuwa ni swala ya faradhi. Kabla ya safari ya Israi na Miiraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali katika mji wa Makka. Anaswali rakaa mbili kabla ya jua kuchomoza na rakaa mbili baada ya jua kuzama. Wakafika hadi Baitul Maqdis Palestina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka pamoja na Jibril alaihi salam. Katika mlango wa kuingia msikitini Baitul Maqdis kuna sakhr, kuna jiwe. Jibril alaihi salam akalitoboa lile jiwe kwa kidole chake, alafu akachukua kamba akamfunga yule mnyama buraku pale. Na hii ndugu zangu katika imani inatuonyesha akhdhul asbab. Muislam, binadamu yatakiwa ufanye sababu. Wataka watoto lazima uoe, lazima uwe na mwanamke. Hutaki kuoa, unakaa kwenye msala, ya Rabbi niruzuku watoto wa 7, ya Rabbi niruzuku watoto 10. Hapana, hii sio maakul. Lazima ufanye asbabu shar'i. Fanya sababu za kupata watoto ambao ni kupata mwanamke. Vile vile unataka elimu, inatakiwa usome. Sio umekaa nyumbani kwako tu, ya Allah niruzuku elimu ya kama fulani kama fulani, na hutaki kusoma. Kwa hiyo Jibril alayhi salam alimfuka yule mnyama buraku pale kufanya sababu ili yule mnyama asiondoke. Nani mafunzo Muislamu? Fanya sababu. Muislamu usipoteki sehemu tu. Kila siku wewe mkono wako ukawa ni wa chini, unapewa unapewa unapewa, na uwezo kujishughulisha upo. Haifai ndugu zangu katika imani. Walipoingia msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akawaleta manabii wote waliotumwa. Swala ikakimiwa. Baada ya kukimiwa swala, watu wamesimama, manabii. Nani ambaye atakuwa ni imam? Jibril alayhi salam akampitisha mbele Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawasalisha rakaa mbili. Baada ya kutoa salamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anageuka, anaangalia umma uliopo nyuma yake, anakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika surati Zukhruf katika aya 45, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni arrahmani alihatan yu'badun. Katika mji wa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya, waulize manabii waliokuwa kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni arrahmani alihatan yu'badun. Manabii waliotangulia walikuwa wanawaambia watu wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya hii imemshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Sasa baada ya kumaliza kuwasalisha manabii, anageuka, anawaangalia manabii, anakumbuka hii aya. Anajua kwamba manabii haikuwa kazi yao kuwaamrisha umma wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Wote kazi yao ilikuwa ni tauhidi. Ndugu zangu katika imani, ikafuata safari Isra, safari ya Miraji kutoka Baitul Maqdis kuelekea mbinguni. Jibril alayhi salam akamshika Mtume sallallahu alayhi wasallama, wametoka Baitul Maqdis Palestina, wanaelekea juu. Haikupokelewa katika hadithi kwamba kuna ngazi imeshuka wakawa wanapanda, waliondoka tu hadi kufika katika mbingu ya dunia. Baada ya kufika katika mbingu ya dunia, Jibril alayhi salam anabisha hodi. Walinzi wa mbingu ya dunia wanasema, man, nani anayebisha hodi? Jibril akasema, ana Jibril, ni mimi Jibril.
Wale malaika wanamuuliza Jibril alayhi salam, hali ya kuwa Jibril ndio raisu malaika. Na hii ni darsa ndugu zangu katika imani. Inawezekana wewe ni baba mwenye nyumba, labda umetoka safari, nyumbani kwako kuna mlinzi pale, labda ulipokuwa safari alikuwa ni mlinzi mpya, hakujui. Sasa unabisha geti, mlinzi yupo kwa ndani, anauliza nani? Ni mimi. Wewe nani? Fungua mlango mbwa wewe. Wewe yatakiwa useme ni mimi fulani mwenye nyumba, nilikuwa safari. Jieleze. Kwa Jibril alayhi salam, pamoja kwamba ni raisu malaika, lakini aliulizwa na malaika waliopo chini yake, nani? Ni mimi Jibril alayhi salam. Je, una yoyote uliokuja naye? Ndiyo, nipo pamoja na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaika wanashangaa, binadamu wanaishi duniani, sasa Muhammad huku anakuja kufanya nini? Waliopo mbinguni inakuwa ni roho zao. Mtu kafa, roho inapandishwa kule. Ikipandishwa roho kule, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba ndege, ile roho inaingia kwenye kiwiliwili cha ndege. Sasa Muhammad amekuja mzima mzima. Malaika wanashangaa, wanauliza, au akade ursila, je, amepewa visa ya kuja huku? Jibril asema naam, kuna visa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Milango ya mbingu inafunguliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia pamoja na Jibril alayhi salam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mbingu ya kwanza, akamwona mtu amekaa kwenye kiti, binadamu, si malaika. Upande wake wa kulia kuna viumbe wengi, upande wake wa kushoto kuna viumbe wengi. Huyu aliyekaa upande wa kwenye kiti akiangalia upande wa kulia anafurahi, anacheka, akiangalia upande wa kushoto anasikitika na kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril alayhi salam, yule ni nani? Kwambia yule ni baba yako Adamu alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamsalimia. Nabiullahi Adam alayhi salam akamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhaban bibni Salih wa nabii Salih. Ikabidi aulize sababu ya kuingia, ya kuangalia kushoto, kulia na kufurahi na kucheka, sababu ya kuangalia kushoto na kusikitika na kulia. Jibril alayhi salam akamwambia kwamba waliopo upande wa kulia ni watoto wake miongoni mwa watu wa peponi. Kwa hiyo akiwaangalia anafurahi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Vile vile akiangalia upande wa kushoto ni watoto wake ambao watakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Basi safari ikaendelea ndugu zangu katika imani hadi katika mbingu ya pili. Mbingu ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta Nabiullahi Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria, wakakaribishwa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea na safari hadi katika mbingu ya tatu, akamkuta Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kuona ya kwamba amepewa nusu ya uzuri wa umma, akamkaribisha. Akaendelea hadi katika mbingu ya nne, akamkuta Nabiullahi Idrisa alayhi salam, akamkaribisha. Kenda hadi katika mbingu ya tano, akamkuta Nabiullahi Haruna alayhi salam, akamkaribisha. Kenda hadi katika mbingu ya sita, akamkuta Nabiullahi Musa ibn Imran alayhi salam, akamkaribisha. Alipotoka katika mbingu ya sita anaelekea katika mbingu ya saba, Nabiullahi Musa alayhi salam akaanza kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, kwa sababu gani analia? Jibril alayhi salam akamuuliza Nabiullahi Musa alayhi salam, akasema ya kwamba huyu nabii ametumwa akhiru zamani, ummati wake wengi wataingia peponi kuliko ummati wangu. Na hii ni ghira, ni wivu, wivu wa kisheria ndugu zangu katika imani, kwamba Unaposikia kwamba mwenzako, ndugu yako mnalingana katika uwezo wa kidunia, wote Mwenyezi Mungu amewafungulia katika maisha ya kidunia, mna pesa, kwamba umemuona mwenzako ametengeneza msikiti wa kwanza, msikiti wa pili, msikiti wa tatu, msikiti fulani kapeleka kapeti, msikiti fulani kaweka taa, msikiti fulani kapiga bati, msikiti fulani kapeleka majuzuu, madrasa fulani kapeleka Qur'ani. Wewe umetoka safari unamkuta mwenzako ametangulia katika kheri. Watu wema unaona machozi yanatoka. Kwa nini fulani kajitangulia hali ya kuwa tunalingana katika uwezo, au wakati mwingine mnamshinda uwezo? Lakini wako wapi wenye sifa kama hizi, ndugu zangu katika imani? Uislamu, tuweni makini na dunia, tufanye ibra kwa wenzetu wanaotangulia mbele ya haki. Muislamu, una nyumba ya kuishi wewe pamoja na familia, una nyumba ya biashara, watu wanaishi pale, hujakatazwa. Una mpango wa kununua nyumba nyingine, una mpango wa kununua gari nyingine. Akhera umetanguliza nini Muislamu? Ndio jambo la msingi. Akhera umetanguliza nini? Wallahi, hasara inafikia Muislamu ana nyumba mbili, nyumba tatu, nyumba nne za biashara, ana magari, lakini katika msaada msikitini wallahi anatoa shilingi 2, shilingi 10, shilingi 20. Wallahi ni hasara, msiba ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda hadi katika mbingu ya saba. Mbingu ya saba akamkuta Nabiullah Ibrahim alayhi salam ameegemea Baitul Maamur, msikiti uliopo katika mbingu ya saba, msikiti ambao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku panaingia malaika 70,000. Wakiingia malaika 70,000 hawatoki mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini Nabiullah Ibrahim alayhi salam ameelekea katika Baitul Maamur, katulia pale? Wanasema kwa sababu duniani ametengeneza Al-Kaaba, amesimama yeye pamoja na Nabiullah Ismail alayhi salam. Wa idh yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Ismail, wanatengeneza Al-Kaaba, wamesimama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku. Sasa anaelekea katika Baitul Maamur, ametulia zake, hana wasiwasi. Fanya wema duniani ili akhera utulie, usiwe na wasiwasi Muislamu. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika mbingu ya saba, akafika katika Sidratil Muntaha. Na Sidratil Muntaha, baadhi wanachuoni wanasema ya kwamba ndio ukomo, ndio mwisho wa mambo yanayotoka duniani na kutoka mbinguni. Pale kwenye Sidratil Muntaha ndio mwisho wake, hayazidi juu ya Sidratil Muntaha. Na kwenye Sidratil Muntaha kwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anasikia swarifu aklam, kalam ambazo zinaandika mema na maovu, namna zinavyolia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasikia sauti yake. Akasema Sidratil Muntaha ni mti ambao ni mkubwa. Akasema majani yake ukubwa wake ni kama sikio la tembo. Basi pale akaona rangi mbalimbali, akaburudika na aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baadaye ndugu zangu katika imani, likaja kama wingu likamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka katika mbingu ya saba kuelekea upande wa juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril alayhi salam, twende. Jibril anasema hapana, hapa ndiyo mwisho wangu. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja ana upeo wake, ana ukomo wake. Baadhi ya vitabu wakaandika kwamba Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nikizidi hapa basi naungua.
Hapa ndiyo ukomo wangu, ndiyo mwisho, sizidi. Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akafika sehemu ambayo hakufika Jibril alaihi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallama, safari yote hii ya Isra na Mi'raji ni kwa sababu tu ya kupewa swala. Basi kakirimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni manzilatu salatu fil Islam, ubora wa swala katika Uislamu. Wako wapi wenye kuswali ndugu zangu katika imani? Wapo wapi waswaliji ndugu zangu katika imani? Angalia mtu akiwa ni mlinzi, yeye ni mlinzi wa mfalme, mlinzi wa rais. Watu wanaswali, yeye amekaa kwenye geti tu na silaha. La ilaha illa Allah. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Msiba. Wengine unakaa jirani na msikiti, muadhini akiwasha tu maiki anaanza kutoa adhana, wewe ndio wa kwanza kusikia. Lakini wallahi mtu haswali. Au anasubiri imamu yupo kwenye tahiyatu ya mwisho, yeye ndo anaamka anaenda chooni, ndo anatawadha, anaenda msikitini, anaswali jamaa ya pili, jamaa ya tatu. Wallahi ndugu zangu katika imani, swala hatuipi umuhimu wake wala nafasi yake. Wema waliotangulia walikuwa wanafanya kazi. Ikiwa mfano mtu ni hadada, fundi vyuma, yupo na nyundo anapiga chuma, akisikia adhana Allahu Akbar, nyundo hapigi mara ya pili, nyundo anafika anaitupa kwa nyuma, hafanyi kazi tena baada ya kusikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wewe unasikia adhana, unasikia ikama, bado unachezea simu tu, bado unachati tu. La ilaha illa Allah. Watu wanashuka, unaswali peke yako swala za mnafiki. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Hata imefikia hali baadhi ya wanafunzi, adhana inatoka, ikama, watu wanasoma ikiwa ni swala za sauti, mwanafunzi anasikia, mtu yupo kazini anasikia sauti muadhini, imamu huyo bado anachati tu. Message hii imeingia, acha ajibu. Picha hii imeingia, acha ifungue, kuna nini? Toka WhatsApp anaingia kwenye Facebook anaangalia. Swala inamalizika, ndio anaswali peke yake chumbani, anasali amevaa taulo. Allahu akbar. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Angalia sala za alfajiri, waswaliji wako wapi? Mtu usiku mzima amelala anachati, vipi atapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuswali swala ya alfajiri? Si wanamume wala wanawake. Hadi imefikiwa na muangalia Muislamu hana nuru usoni mwake kwa sababu ya kuchati kwenye maasi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa zawadi ya swala. Swala 50 kama inavyofahamika. Aliposhuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mbingu ya saba, anashuka mbingu ya sita, anaagana na Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabiullah Ibrahim anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Muhammad, ewe Muhammad, nifikishie salamu kwa ummati wako. Ya Muhammad, waambie ummati wako ya kwamba ninawatolea salamu. Nabiullah Ibrahim anatusalimia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, Nabiullah Ibrahim anampa zawadi, anampa usia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ewe Muhammad, waambie ummati wako ya kwamba ardhi ya pepo, ardhi ya peponi ni ardhi ambayo ni tukufu, ni ardhi ambayo ni laini, ni ardhi ambayo imekwisha andaliwa, mashimo yamekwisha wekwa, kunasubiriwa tu mbegu ziwekwe pale ili mti wote kuotesha mti. Waambie umati wako waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mti unaota.
Aina dhakiruna Allah kathira wadhakirati, wako wapi ndugu zangu katika imani? Muda wa kumtaja Allah utatoka wapi hali ya kuwa tumeshughulishwa na masimu? Mtu anaamka, hata dua ya kuamka, alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana. Mtu baada ya kuamka, jambo la kwanza ni kuangalia simu, message ngapi zimeingia jana usiku. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka katika mbingu ya sita na kukutana na Nabiullahi Musa alayhi salam. Nabiullahi Musa anamuuliza zawadi gani amekupa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nimepewa zawadi ya swala. Swala ngapi? Swala 50. Nabiullahi Musa alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwambie Allah swala hizo ni nyingi, akufanyie takhfifu. Baadhi ya riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Upokezi mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti kutoka juu ya kwamba kaa hapo hapo, simama hapo hapo, na sema unayotaka, fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah, ya Rabbi, nipunguzie swala. Allah akapunguza. Baadhi ya hadithi zilikuwa zinapunguzwa swala tano tano, riwaya nyingine zilikuwa zinapunguzwa swala kumi kumi. Almuhimu ndugu zangu katika imani, zikabaki swala tano. Zilipobaki swala tano, Nabiullahi Musa alayhi salam akamwambia Mtume, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala kufanyia takhfifu, hata hizo tano ni nyingi. Mimi Musa kalimullah, Allah subhanahu wa ta'ala amenituma kwa Bani Israil, umma ambao ulikuwa na uwezo na nguvu kuliko ummati wako, lakini nilipewa swala mbili, rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, lakini Bani Israila wengi walishindwa. Itakuwaje swala tano? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, naona aibu sasa kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sifa miongoni mwa sifa za waumini. Sio kila siku unaomba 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 mpaka inafikia hata huna nia ya kumuomba tajiri, labda umeenda umsalimie tu, lakini unajua yule jamaa anakuja, unaona tajiri anaingia mitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haya maneno, akasikia ujumbe ya kwamba nimekushaandika katika Lauhul Mahfudh ya kwamba nimekufaradhishia swala tano kwa ujira wa swala 50. Kwa hiyo ukisali alfajiri moja sawa sawa swala alfajiri 10, au dhuhuri moja sawa sawa na dhuhuri 10. Kwa hiyo swala tano kwa malipo ya swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraji amepewa vitu viwili ndugu zangu katika imani. Alipewa swala tano na akapewa awakhir surati al-Baqara, aya mbili za mwisho katika surati al-Baqara. Ukizisoma kabla ya kulala, hakuna sahir, hakuna mchawi atakuja kukuangia. Kuna baadhi ya watu wanalala, ndugu zangu katika imani, anaamka yupo nje ya nyumba yake, vitimbi vya wachawi. Mwingine ameamka anaangalia miguu, anakuta miguu iko na tope, haombi dua. Mtu analala kama mzoga, hata kutawadha hamna. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini. Muislam jitahidi, tawadha, tawadha, sali, lala ukiwa na udhu, wallahi ni kheri kwako. Unaona uzito, lakini faida yake kubwa inarejea kwako wewe mwenye kutawadha. Unapata ulinzi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu akilala ametawadha, Allah subhanahu wa ta'ala anamletea malaika wawili. Malaika mmoja anakaa upande wa kulia, malaika mwingine anakaa upande wa kushoto. Hawa malaika wanakulinda wewe mpaka alfajiri. Nini unataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini wako wapo wenye kutawadha ndugu zangu katika imani? Mtu anaingia kitandani anajamba, ndugu zangu katika imani, mpaka chumba cha tatu mtu anasikia kule, ah, fulani huyo ndio ameingia.
Kwa hiyo alama ya kuingia ni kujamba tu. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Wema waliotangulia, mtu alikuwa hana maji ya kutawadha, mtu anatayamam kwenye ukuta ili mradi alale akiwa tahir. Ndugu zangu katika imani, katika safari ya Isra na Miraj, kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kuingia peponi, akaingia vile vile motoni, akaona kheri za peponi namna zilivyo, akaona mahuru la aini, akaona wanawake wa peponi. Katika wanawake aliowaona akamuuliza Jibril alayhi salam, hawa wanawake ni wanani? Jibril alayhi salam akasema hawa ni wanawake wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Neema za peponi ndugu zangu katika imani. Alipofika duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na masahaba, ya Rasulullah, hebu tusifie hiyo pepo ya Allah namna ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa kuisifu ile pepo, lakini tu akasema fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatarun ala qalbi bashar. Yani ndio kafikia upeo wa kuisifu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaingia motoni ndugu zangu katika imani, akakutana na mazabani ya walinzi wa motoni, Malik. Cha ajabu ndugu zangu katika imani, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Miraji, kuanzia mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba, kila malaika anayekutana naye malaika anacheka, anatabasamu, anafurahi. Lakini alipofika katika mbingu ya saba akakutana na mlinzi wa motoni, hacheki wala hatabasamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril alayhi salam, yule ni nani? Akasema yule ni Malik, yule ndiyo mlinzi wa motoni yule. Toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumbe hajawahi kucheka, na laiti angelicheka kwa kiumbe yoyote basi angelikuchekea wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika moto wa Jahannam, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuona bwana mmoja alikuwa katika mji wa Makka. Mahujaji walikuwa wakiweka mizigo yao sehemu ya Mina, ye alikuwa na kama na ndoano na kamba fulani hivi, alafu anaiba mizigo ya mahujaji. Mtume akamkuta yupo motoni anaadhibiwa. Katika watu walioona motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Amr ibn Luhai ambaye ndio wa kwanza kuingiza masanamu katika Jaziratul Arabi. Ameyatoa Sham akaweka akaleta masanamu katika Jaziratul Arabi. Alimkuta katika moto wa Jahannam anaadhibiwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea duniani kabla ya alfajiri, akakaa. Aba Jahal akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa. Aba Jahal alikuwa na firasa, kabidi amuone namna alivyokaa Mtume. Anamuuliza, Muhammad, inaonekana kama una habari mpya leo. Sema naam, usiku wa jana kuamkia leo nilikuwa Baitul Maqdis. Unasema? Akasogeza sikio, unasema usiku wa jana nilikuwa Baitul Maqdis. Hakumwambia habari za mbinguni, Baitul Maqdis tu. Akasema hivi, nikiwaita watu wengine unaweza kuambia haya maneno? Akasema hamna tatizo, naweza nikawaambia. Kawakusanya watu haraka haraka, Muhammad, hebu waambie maneno ambayo aliniambia. Mtume sallallahu anamwambia, usiku wa kuamkia leo nilikuwa Baitul Maqdis. Ndio habari mpya. Wenye kujipiga kichwani wanajipiga, wenye kuanguka chini kwa kicheko, kufanya istihzai. Wengine wakasema kama ni kweli, hebu tusifie Baitul Maqdis ikoje? Na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni usiku, wale hakuwa na intibah kwamba kuangalia ukuta fulani, rangi fulani, nini.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia katika nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam kwenye ukuta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea picha kama video pale, anaona Baitul Maqdis namna ilivyo, nguzo fulani, kuna rangi fulani pale, kuna kona pale, kuna njia fulani, mpaka makafiri wakakubali. Akamwambia si hivyo tu, kesho msafara utaingia, kuna ngamia amevunjika mguu, na katika huyo msafara ngamia wawili ndio watakuwa mbele, wataingia baada ya alfajiri. Wakasubiri, baada ya alfajiri msafara ukaingia. Wakamuuliza yule kiongozi wa msafara, je, kuna ngamia amevunjika mguu? Akasema ndiyo, ngamia fulani kavunjika mguu. Lakini wapo ambao waliamini kisa cha Isra na Miiraji, wengine wakakanusha. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, kisa cha Isra na Miiraji ni kisa ambacho ni sahihi, na kama tulivyokukumbushana katika madarasa yaliyotangulia kwamba wanachuoni katika vitabu kuhusiana na safari ya Isra na Miiraji wamegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza la wanachuoni wanasema ya kwamba safari ya Isra na Miiraji ilikuwa ni safari ya kiroho, ya kindoto. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amelala katika nyumba ya Ummu Hani, alafu akaota kwamba amekuja Jibrili na Mikaili, akachukuliwa akafanyiwa operation, moyo wake ukawekwa katika beseni la dhahabu, ukaoshwa na maji ya Zamzam, ukaletwa mnyama Buraku, akapanda mpaka Baitul Maqdis, mpaka mbingu ya saba, mpaka akakabidhiwa sala, yani kindoto. Hii ni kauli ya kwanza. Na kauli ya pili ya wanachuoni wanasema safari ya Isra na Miraj ilikuwa ni kiroho, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amelala katika mji wa Makka, alafu roho yake ikachomolewa kutoka katika kiwiliwili chake, kiwiliwili kikabaki, roho ikaenda yenyewe katika malail a'la. Na kauli ya tatu kwamba safari ya Isra na Miraj ilikuwa ni ya kiroho na kimwili. Na hii ndio kauli ambayo ni sahihi, kauli ya Ahlu Sunna wal Jamaa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameenda kiroho na kimwili. Na sababu ya kuthibitisha kwamba ndiyo kauli sahihi kutokana na aya ya kwanza katika surati al-Isra'i. Aya ya kwanza kabisa Allah anasema subhana. Allah anaanza kujisifu na kujigamba na kujitukuza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kazi kubwa aliyoifanya ya kumpeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika safari ya usiku ya Israi na Miiraji. Ingelikuwa ni kindoto, Allah hawezi akajigamba akajisifu, lakini kwa sababu ilikuwa ni ya kiroho na kimwili na ilikuwa ni muujiza, Allah subhanahu wa ta'ala akajisifu. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada. Kila lililokuwa zito katika shughuli zetu Allah alifanye kuwa lepesi, na kila lepesi Allah alizidishe kuwa lepesi. Wale wenye matatizo kati ya Uislamu Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao. Wale wagonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaafi. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.